Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Pigo kubwa kwa wazazi wote nchini baada ya Rais William Ruto kuweza kutangaza kuongezeka kwa karo za shule maradufu kuanzia mwaka ujao na kuondolewa kwa ruzuku ya karo iliyoweza kuwekwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mwaka uliopita na mwaka wa 2020, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuwapatia wazazi wote nchini afueni ya karo ya takriban shilingi 8,500 kutokana na mkasa wa COVID-19. Hata hivyo, Rais William Ruto sasa hivi ametangaza ya kuwa kuanzia mwezi wa Januari mwaka wa 2023 afueni hiyo itaweza kuondolewa na karo za shule zitaweza kuongezeka maradufu. Nikirejelea taarifa iliyoweza kuchapishwa na gazeti la The Standard, iliweza kunukuu na kusema hivi: Parents have been dealt a major blow after the government announced end of fees subsidy from January. Hata hivyo, muungano wa wazazi nchini ukiongozwa na mwenyekiti wake David Obuhasa imeweza kutoa malalamishi yake kwa serikali. Nikirejelea maneno yake, David alinukuu na kusema hivi: Since COVID-19, parents have been going through difficult times, especially in these hard economic times. David Obuhasa aliweza kusema na kumlalamikia Rais William Ruto pamoja na serikali ya nchi iweze kuangalia wakati mgumu ambao Wakenya na wazazi wanapitia sasa hivi. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media au mzazi uliopo mahali popote pale nchini, una lipi la kusema kulingana na chapisho hili ama tangazo lake William Ruto la kuweza kuongeza karo za shule maradufu kuanzia mwezi wa Januari? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.